Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambacho kimejiwekea nafasi kubwa ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022 ni swala la usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ambayo ni timu ya wananchi. Yanga wakimaliza michuano mikubwa ya hapa nchini Tanzania kuelekea katika msimu ujao, msimu wa mwaka 2022 2023, basi Yanga watakwenda kushiriki mashindano makubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Msimu uliopita Yanga walishiriki, lakini walitolewa tu katika mzunguko wa kwanza, yani raundi zile za awali. Kwa sasa Yanga wamepanga kufanya maajabu makubwa sana kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Watakwenda kusajili wachezaji ambao wana viwango vya kuridhisha kucheza mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sasa Yanga nao pia wanataka kuhakikisha kwamba mpaka wanafika hatua ya makundi kama maasimu wao Simba Sports Club wanavyofanya. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaokubali udhamini wa GSM kwa jinsi ambavyo wanaifanyia klabu ya soka Yanga, like video kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi siku ya leo? Tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine, kabla ya kwenda kuangalia wachezaji saba ambao wameweza kuingia katika rada ya Yanga kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, ngoja tukujuze orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuachwa mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Eric Johora. Taarifa zinasema kwamba kiwango chake cha kudaka kimeshindwa kuwakosha mabosi na kocha wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Eric Johora ni mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kuonyeshwa mikono ya kwaheri kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Paul Godfrey Boxer. Paul Godfrey Boxer ni mchezaji ambaye anadumu na upande wa kulia, lakini kutokana na uwepo wa Jumaa Shabani Soda Bemba utamuondoa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye pia nao taarifa zinasema atapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Deus Kaseke. Deus Kaseke ni mchezaji ambaye anafanya vizuri katika kikosi cha Yanga, lakini anashindwa kupata nafasi na umri umekwenda, kwa hiyo atawapisha vijana waje waibebe bendera ya Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa nne ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Chico Ushindi ambaye ameshindwa kuwakosha mabosi wa Yanga, ambapo raia huyo wa Kongo alitokea TP Mazembe kwa mkopo na Yanga hapo tayari kumuongezea mkataba. Lakini mchezaji mwingine taarifa zinadai atakwenda kuachwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Jesus Ducapel Moloko naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na Yanga katika dirisha kubwa, lakini taarifa zinasema mabosi wa Yanga hawajaridhishwa na kiwango chake kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa. Lakini Heritier Makambo naye pia ni mchezaji ambaye mpaka sasa anasuasua katika ligi kuu ya NBC. Yanga hawako tayari kuendelea naye katika msimu ujao, na nafasi yake kuna striker wa kigeni atakwenda kusajiliwa, atakwenda kuambia hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Lakini ukiachana hivyo, basi wachezaji wengine ambao watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, taarifa zinasema mpaka sasa Bakari Nondo Mwamnyeto anahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo Yanga iwapo watashindana, basi naye pia watakwenda kumwacha, kwa sababu nao pia wana mipango ya kusajili beki mwingine, beki kitasa ambaye atakwenda kusaidiana na Dickson Job. Hao ndio wachezaji ambao kwa taarifa za ndani zinasema kwamba watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa twende tukaitazame ile orodha ya wachezaji saba wa kigeni na wa kizao ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Yanga wamepanga kumsajili katika dirisha kubwa la usajili ni Gabadinho Mhango. Gabadinho Mhango akiwa ni raia wa Malawi ambaye kwa sasa anacheza Orlando Pirates, mkataba wake unaelekea ukingoni na Orlando Pirates wapo tayari kumwongezea mkataba mchezaji huyu Gabadinho Mhango ambaye alitamba sana katika AFCON kule nchini Kameruni. Gabadinho Mhango amekubaliana kujiunga na mabosi wa Yanga. Hii ni kutokana na Yanga kuwa na plani nzuri kuelekea katika mashindano makubwa hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Gabadinho Mhango amekubaliana kuchezea klabu ya soka ya Yanga katika dirisha kubwa la usajili. Ni swala la muda tu kutambulishwa. Na taarifa zinasema kwamba Aishi Salum Manula Golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club yupo katika rada za Yanga Sports Club, ambapo mpaka sasa Aishi Manula hatima yake ndani ya kikosi cha Simba haijaeleweka, kwa sababu yeye anahitaji apewe fedha milioni 250 kwa mwaka za usajili, bado mshahara hapo, lakini mabosi wa Yanga wapo tayari kumpa fedha hizo ambazo zimekuwa ni kizungumkuti kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo Aishi Manula pia na yeye anaweza akajiunga na Yanga kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Lakini Joash Acheni Onyango, mchezaji ambaye amekuwa naye pia kizungumkuti katika kikosi cha Simba Sports Club kudai fedha nyingi za usajili, anahitaji apewe milioni 140 za usajili ili aweze kusaini kandarasi mpya ndani ya kikosi cha Simba, na mabosi wa Simba hawako tayari kumpa fedha hizo. Kwa hiyo Yanga nao pia wameonyesha nia ya kuhitaji kumsajili mchezaji huyu ambaye pia wanaamini atakuwa ni tishio katika kikosi cha Yanga akisaidiana na wakina Dickson Job. Hao ndio wachezaji watatu wa kwanza ambao wapo katika rada za Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameweza kuingia katika rada na taarifa zinasema tayari ameshapewa mkataba wa awali kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki amekuwa na kiwango bora sana katika mashindano ya kombe la shirikisho akiwa anakitumikia kikosi cha ASEC Mimosas cha nchini Ivory Coast. Akiwa ni raia wa Burkina Faso, taarifa zinasema Yacouba Songne ndiye aliyesuka mchongo wote kuhakikisha kwamba mchezaji Stephane Aziz Ki ananaswa na Yanga Sports Club, na Yanga walikuwa wakimfuatilia tokea alipokuwa akishiriki mashindano ya kombe la shirikisho mara baada ya kuonyesha kiwango bora katika mchezo wa awali wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas na kufanikiwa kufunga bao moja katika matatu ambayo Simba waliweza kuwapachika 3-1, basi bao la kufutia machozi la Stephane Aziz Ki liliweza kufungwa. Lakini taarifa zinasema Moses Phiri, mchezaji ambaye pia ana windo na klabu ya soka ya Simba, taarifa zinasema Yanga wanamfuatilia kwa undani zaidi mshambuliaji kutokea Zanaco. Moses Phiri ameweza kuingia katika rada za Yanga Sports Club kwa sababu ya uwezo wake, ambapo kila kukicha anashinda tu katika ligi kuu ya nchini Zambia. Kwa hiyo na swala la muda tu wanavyodai mabosi wa Yanga GSM kuhusiana na swala la kumtambulisha Moses Phiri ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini taarifa nyingine zinasema kwamba mchezaji Tuisila Kisinda ambaye alidumu katika kikosi cha Yanga msimu wa mwaka 2010 2011, taarifa za ndani kabisa zinasema mchezaji huyu haridhishwi na maisha na kutokupata nafasi katika kikosi cha RS Berkane cha nchini Morocco. Akiwa ni raia wa Kongo, Tuisila Kisinda ameweza kufungua mianya mikubwa kwa mabosi wa GSM, kwa sababu Tuisila ameweza kuongea na mabosi wa GSM na kutaka kurudi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na taarifa zinasema kwa sababu Jesus Ducapel Moloko Yanga hawako tayari kuendelea naye, basi Tuisila Kisinda ndiye atakayekwenda kurisi nafasi yake. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye ameingia katika rada na mabosi wa GSM kupitia Engineer Hersi, mkurugenzi mkuu ambaye yupo katika kamati ya usajili ya Yanga, alienda nchini Rwanda kwa ajili ya kwenda kumfuatilia mchezaji huyu. Ni mchezaji Abedi Bigirimana anayecheza nafasi ya kiungo. Abedi Bigirimana akiwa anaitumikia klabu ya Rayon Sport, basi katika nchi ya Rwanda Yanga Sports Club, taarifa zinasema kwamba wameweza kuongea na viongozi wa Rayon Sport kuhakikisha kwamba wanainasa sahihi ya Abedi Bigirimana kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Na Engineer Said pamoja na kocha msaidizi huyu wa Burundi hapa tunamuongea Cedric Kaze waliweza kuonekana katika nchi ya Rwanda wakiutazama mchezo wa Rayon Sport, ambapo kwa upande mwingine Abedi Bigirimana aliweza kuonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji saba ambao katika dirisha kubwa watakwenda kutambulishwa katika kikosi cha Yanga. Tukienda kuanzia Gabadinho Mhango, Aishi Manula, Joash Onyango, Stephane Aziz Ki, Moses Phiri, Tuisila Kisinda pamoja na Abedi Bigirimana. Nenda eneo la comment ka comment, kama huja comment bado unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi, na usiache kulike video hii na share katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga kindakindaki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.